Lakini hebu tuangalieni maisha yetu jinsi yalivyo, halafu tuangalieni namna gani ndimi zetu tunazitumiaje kwa maisha haya tuliyokuwa nayo. Dara almafasidu khairun wa aula min talbi almasalih, kuondosha madhara ni bora zaidi kuliko kutafuta maslah, kwamba ulimi tukiutumia hivi tunapata kheri kadha, maslah. Tukitumia ulimi njia hii, faida tutakayoipata maisha yetu yatakuwa kadha, kiwepesi, maslahi. Lakini je, madhara yake? Kwa ni bora tuondoshe madhara, nafsi zetu siwe na hofu, ni hofu la, tuwe na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi. Moja katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hizi ambazo tumezizoea, na ndio maana nazitumia sana hadithi tulizozizoea, alau kila wakati iweze kukukumbusha hadithi ile ambayo umeihifadhi katika kifua chako. Sawa, kuna akbarul kabair, haya madhambi nayo kumbe pia kuna madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi. Haya madhambi tunayoyajua, lakini pia tujue yako yaliyokuwa makubwa zaidi ya hayo madhambi. Miongoni mwayo kuna manne yaliyotajwa katika hadithi hii. Moja, al-ishraku billah; mbili, wa katlu nafsi; tatu, wa uququ liwalidain; la mwisho wa kaulu zur. Manne haya. Cha ajabu sasa, katika haya manne tunayoyazungumza, ulimi ndani ya haya manne, basi kuna miongoni mwayo ulimi haukosi yamo, na ndani ya haya manne ulimi umezalisha jingine ambalo ni kubwa zaidi ya haya manne. Sawa. Kwanza ni al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala biafali au biakwali. Ulimi tayari umo, ima utamshirikisha Allah kwa vitendo, ulimi tumeuhifadhi haumo, na kama utamshirikisha Allah kwa maneno, tayari ulimi umekuunganisha katika nguzo ya kumshirikisha Allah. Moja. Wakatlu nafs, na kuiua roho. Sawa, tasema ulimi haumo, lakini ulimi unafanya tendo ambalo afadhali mwenye kuiua roho nafsi ana nafuu kuliko unaotenda ulimi. Sawa, ulimi unatenda kubwa zaidi la yule ambaye amechukua kisu akamchinja mwenzake. Alfitnatu, ndivyo asema, ashaddu min alqatli. Na Allah akaja akaweka wazi katika Qur'an, wailun likulli humazatin lumaza, ndivyo ndani ya Qur'an. Tena kuna moto maalum ambao umeandaliwa, maandalizi yake ameandaliwa mwanadamu mwenye kuutumia ulimi kinyume na yule mwenye kumchinja mwenzake, mwenye kukatii nafsi ya mwenzake. Huyu ana nafuu. Ni dhambi kubwa. Moja katika madhambi makubwa, katli nafsi, ni kumuua mwenzako pasi na haki, ni dhambi kubwa. Lakini Mtume akasema alfitnatu ashaddu min alqatli. Katika hiyo dhambi kubwa, ulimi unaweza ukatenda dhambi kubwa zaidi. Miongoni mwayo ni kufitinisha, na kinachofitinisha ni ulimi, sio kingine. Naona ulimi huo ulivyochukua nafasi kubwa katika haya manne tu, manne hayo tunayoyataja. Wa huququ liwalidain, kuwatusi, kuwadhalilisha, kuwasimanga wazazi wawili ni ulimi. Una nafasi kubwa sana ya kufanya mazito katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kadhalika tukimaliza, wa kaulu zur, na tabia mbovu mbaya zisizofaa katika jamii yoyote miongoni mwetu mwa wanadamu sisi. Ukitaka kumjua tabia zake, sawa, mara nyingi atatambulikana kwa ulimi wake. Ulimi ndio utakaofahamisha mtu tabia zake. Huyu anafaa katika jamii, na huyu anafaa kusaidika kimawazo, na huyu anastahiki kuwa kiongozi mwadilifu. Bilisanihi, ni kwa ulimi wake tu, si kwa njia nyingine. Ndio njia pekee ya kuweza kumchunguza anayefaa kuwa kiongozi sahihi, ulimi wake. Ukitaka kumtambua mtu fedhuli, hana adabu, jeuri, mwenye kujikweza muda wowote, wakati wowote, fi lisani, ni kwa ulimi wake tu ndio utakaofahamisha tabia alizokuwa nazo. Wa kaulu zur, na tabia mbaya. Sasa angalia makubwa manne haya, lakini bado ulimi haujachepuka sehemu yoyote katika haya manne umo.
Hivi kweli tuna salama sisi mbele za Mwenyezi Mungu Jalla Sha'nu? Waislamu, tuna salama sisi na ndimi zetu? So kila wakati tunadili sana na ndimi zetu, maisha yetu hatuoni raha bila ya kumsema yule, bila ya kumsengenya huyu. Ay yamnau lisanuhu anil kadhibi walghiba walnamima walyamini lkadhib. Yote haya mwanadamu atakiwa ajistiri nayo akitaka faida ya maisha, auzuie ulimi wake na kusema uongo. Tayari ulimi huo huo ndio ulimi unaofanya mwanadamu akaingia katika kusimamisha nguzo ya unafiki, ni ulimi. Ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba. Nguzo ya kwanza kabisa ya unafiki inasimamisha na ulimi. Akizungumza maneno yake yote porojo tu, hakuna ukweli. Wa idha wada akhlafa, nguzo ya pili ya unafiki inasimamisha na ulimi. Akitoa ahadi kupitia ulimi wake, kitendo cha kiwiliwili chake kinakanusha kwa kupitia ulimi. Wa idha tumina khani, maneno yake yanayozungumza yanaonyesha ishara ya matumaini mema, lakini kwa ulimi wake tu umesababisha kuonekana yule hana matumaini mema, hafai kuaminika. Na ndio ulimi huo huo atakapofuata kesho kwa amana za watu, ulimi huo huo ndio utakaotamka kusogeza siku nyingine zaidi ya siku ile. Tayari nguzo tatu za unafiki zote tukiziangalia na kuzibabadua zasimamishwa na ulimi. Waislamu, ulimi huu, ulimi sio maskhara bwana, tusifanye mchezo na ulimi, ndio kila kitu ulimi. Na ndio maana ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya viungo Allah amevitaja sana, ukiwemo ulimi. Wasomi wa Qur'ani tuko nao na wanajua namna gani aya zimetaja zaidi masala ya ulimi. Watukufu wa Kiislamu, wakati umekuwa si rafiki sana kwetu, lakini kwa muda huu mchache ambao tumeukusudia inshallah, na kwa dakika zetu jinsi zilivyokuwa zimetupa mkono, inshallah, kikubwa ninachokiomba sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni samian, ni watu wenye kusikia. Tena pia tukimuomba jaalna mimman yastami'una alqawla halafu fayattabi'una ahsana kulluhum. Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayoyasikia tuhakikishe miongoni mwa yaliyokuwa mazuri zaidi yote tuyafuate Waislamu, tutakuwa miongoni mwa wenye kufaulu. Kwa hiyo Allah Allah, Waislamu, katika maisha yetu magumu tuliyokuwa nayo ambayo Allah ameshatumia kwa mujibu wa Qur'ani, lakini maisha hayo hayo ili alau tuweze kupata nusura ya dunia na akhera, tuchungeni ndimi zetu. Alkamalu lillah wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.